Tujihadhari, hatukatai mali zinazopatikana kwa njia halali na baraka za Mungu katika neno la Mungu, lakini uongo, manabii wa uongo leo, kutumia neno la Mungu peke yake hakuwezi kuwa dalili ya kusema ni mtumishi wa Mungu. Yesu katika Mathayo 7, mwanzo wa injili ya Yesu alianza na maneno hayo kuonya manabii wa uongo. Kwa hiyo manabii wa uongo walikuwepo hata wakati wa Yesu, hata wakati wa mitume na wakati wa historia ya kanisa, mpaka leo tunao manabii wa uongo. Leo sura ya 7 Yesu anasema mstari wa 15, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Watu wanageuza Biblia. Yesu alisema kuna manabii wa uongo walikuwepo wakati ule na wataendelea hata sasa wapo. Tutawatambuaje? Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Leo watu wamegeuza Biblia, wanasema utawatambua kwa matendo yao. Yesu hakusema tutawatambua kwa matendo. Huwezi kumtambua nabii wa uongo kwa matendo yake. Tunamtambua kwa matunda yake. Tofauti ya matunda na matendo ni nini? Nikupe mfano. Mtu anafanya miujiza, anakutabiria, anakubashiria, anakuagulia mambo ya kweli. Anakuambia wiki iliyopita umefiwa na mzazi wako, unasema ndio. Jirani yako alikuwa hivi na hivi na hivi, mliwahi kugombana, unasema ndio. Na wewe unasema ni nabii. Hapana, anabashiri au anaagua. Hayo mambo anaweza kusema mengi ya kweli, maana ni mwaguzi. Utamtambuaje kwamba naagua ni wa kweli au wa uongo? Biblia inasema mtawatambua kwa matunda. Utaangalia matunda ya maisha yake yanaendana na neno la Mungu. Je, ni ya utakatifu? Je, hana tuhuma? Je, anaishi inavyompasa mtumishi wa Mungu? Labda anapiga mke wake, labda ameacha mke, labda ana mawahawala, labda anaiba. Yale ndiyo matunda. Ile miujiza anayofanya ni matendo.